Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darsa zetu, leo tupo katika somo la swala ambayo unatakiwa uiswali usiku wa nne katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na swala hii ukiswali insha Allah ndipo pale Allah anapokujalia saumu zako zinakubalika na atakulipa thawabu zisizokuwa na mfano wake. Al-lailatu rabia, usiku wa nne katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yusalli arbaa rakaatin, unatakiwa uswali rakaa nne. Usiku wa nne katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unatakiwa uswali rakaa nne, yaani utaswali rakaa mbili utatoa salamu, kisha utaswali rakaa mbili utatoa salamu. Rakaa mbili hizi utanuia na waitu usalli rakaataini salatun lailatu rabia min shahri Ramadhan, nawaitu usalli rakaataini salatun lailatu rabia min shahri Ramadhan. Ukishatia nia hiyo utafunga swala yako lillahi taala, Allahu akbar. Utafunga swala yako. Ukishafunga swala, yaqra'u fi kulli rak'atin bi ummi alqur'ani marra, kila rakaa moja katika rakaa zote nne utasoma alhamdu mara moja, wa qul ya ayyuhal kafirun thalatha marrata, na utasoma qul ya ayyuhal kafirun mara tatu. Kwa rakaa nne utaswali rakaa mbili mbili, utatoa salamu. Kila rakaa moja utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafirun utaisoma mara tatu katika kila rakaa zote mpaka rakaa zote nne. Wa yaqra'u hadha ad-du'a ba'da salam. Ukimaliza kutoa salamu sasa ndipo utasoma dua hii, utamwomba Allah kujalie vitu hivi vilivyokuwemo ndani ya dua hii. Hii ni dua baada ya kumaliza kusali swala yako. Utasema Allahumma qawwini fihi ala iqamati amrika wa auzi'ni adaa shukurika bikaramika wahfudhni bifadlika wa sitrika ya absara nadhirin. Narudia tena, Allahumma qawwini fihi ala iqamati amrika wa auzi'ni adaa shukurika bikaramika wahfudhni bihifdhika wa sitrika ya absara nadhirin. Nini maana ya dua hii? Kitu gani ambacho naomba ndani ya dua hii? Anasema Allahumma, e Mola wangu, qawwini fihi ala iqamati amrika, nipe nguvu juu ya kusimamia mambo yako. Wa auzi'ni, na unijalie mimi uwezo adaa shukurika, wa kutekeleza shukrani zako, bikaramika, kupitia utukufu wako. Wahfadhni, lakini pia unihifadhi, bihifdhika, kupitia hifadhi yako, wasitrika, na stara yako, ya absara, ewe mwenye kutizama, annadhurina, na ewe mwenye kuona. Hii ndo dua ambayo unatakiwa uiombe baada ya kumaliza swala ya usiku wa nne katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah ukifanya hivyo Allah atakujalia yale yote uliyoomba ndani ya dua hii, na inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, jiunge na grupu la WhatsApp ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.